Mwijaku kama kawaida yake amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia mambo kadha wa kadha, ikiwa ni kwa upande wa mastaa, serikali, lakini pia kwa upande wa michezo amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na jambo ambalo anaulizwa, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiandika jumbe mbalimbali kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So leo kupitia ukurasa wake kuna baadhi ya jumbe ambazo ameweza kuziandika akiwa anaambatanisha na picha ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Lakini pia kuna posti ambayo ameweza kumposti Zailisa akiwa anavalishwa pete na Haji Manara na kuendelea kuandika jumbe zake ambazo zinasindikizwa au zinaanza na fact. Ameanza hivi: fact, adui mkato Ibilisi anaposhindwa kumshawishi kujiunga naye hutumia uongo. Mke wa Potifa aliposhindwa kumshawishi kijakazi Yusufu alale naye, alimsingizia kuwa alitaka kumbaka. Mafarisayo walivyoshindwa kumtrap Yesu Kristo walitumia uongo mbele ya Pilato. Serikali ya kibaguzi ya makaburu ya Afrika ya Kusini ilivyoshindwa kumnyamazisha Mandela, walitumia kila mbinu ya uongo kumsingizia na kumpeleka gerezani. Adui hutumia uongo wote ule kwa wale wote alioshindwa kuwapata. Uongo, kusingizia ni silaha ya pekee ya shetani kwa wale alioshindwa kuwapata. False accusation ni dalili kwamba umefanikiwa kumkabili adui. Ameandika kumkabiri. Lakini akamtagi Zailisa, adui anapotumia uongo kukusingizia na unapokubaliana na kila hali ya shida, usikate tamaa. Jipe moyo, cheza kwa furaha, upo katika payor ijayo ya Mwenyezi Mungu and you are due for promotion. Usipigane na adui yako kwa silaha kubwa. Akamaliza na hashtag focus, focus, focus. Hii ni posti ya kwanza ambayo ameposti Zailisa akiwa pamoja na Haji Manara akiwa anavalishwa pete. Lakini akarudi tena hapa akamposti Dulla Makabila pamoja na Haji Manara, kisha akaandika fact, dhamira yangu katika maisha sio tu kufurahia maisha, lakini kusaidia wengine kuhusu furaha ya maisha yao. Utu ndiyo lugha pekee ambayo kiziwi anaisikia, kipofu anaiona, mwenye ukoma anaihisi na bubu anaizungumza. Kama kila mmoja wetu akitenda wema kwa mtu yeyote atapata asante tatu kwa siku, basi tunakuwa tumekamilisha lengo la utu na kuifanya dunia kwenye kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Nyakati hizi kuna watu wengi sana, ila binadamu wachache sana. Albert Einstein alipata kusema, ninapenda ubinadamu lakini nawachukia wanadamu. Umejua hekima yake? Waefeso 4 mstari wa 2, Mwijaku amenukuu akasema, muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subira, mkivumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Wenye upendo wamebarikiwa. Pendaneni ndugu zangu, msifike huko. Huu ni ujumbe wa Mwijaku ambao ameweza kuandika na kuupeleka kwa Haji Manara pamoja na Dulla Makabila kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, na tumeshuhudia posti mbalimbali za watu wakiwa wanampa pole, lakini pia wengine wakizungumza kwamba kuna mmoja ameweza kuona bwana, mbona kama maji yamekuwa mazito hivi, ngoja nilipeleke kwa waheshimiwa ili sheria ifuate mkondo wake kutokana na kile ambacho kinaendelea. By the way, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele, lakini pia kushare pamoja na ndugu jamaa na marafiki wakafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye masuala ya kiburudani, lakini pia michezo. Utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time, mimi ni official PMTZ_. Make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_.